Habari, je, wewe unatamani kupata pesa za haraka? Unatamani kushika pesa za haraka? Yaani umepata dharura ambayo inahitaji pesa za haraka, basi kaa na mimi hapa na uendelee kunisikiliza taratibu kadri ambavyo nitaweza kukuelekeza hapa. Na kitu cha muhimu kabisa kabla hujaendelea kutazama hii video, fanya basi kitendo cha ungwana, kipenzi changu. Angalia chini ya hii video utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, na kuomba shika hayo maneno na ubonyeze kama hujajiunga hapa na mimi ili uweze kuwa mwanachama mzuri, mfuatiliaji mzuri wa vipindi vyangu. Lakini ukibonyeza hayo maneno mekundu utaona kengele pia, na kuomba uibonyeze nayo, na usisahau kuweka like baada ya kumaliza hii video kuitazama mpaka mwisho. Sasa leo nimewaandalia somo ambalo litaweza kuwasaidia wale ambao wamepata dharura. Kwa mfano, unahitaji pesa ya haraka sana, yaani imetokea kwamba unahitaji pesa ya haraka sana na umekuwa ukijifikiria kwamba utaipata wapi, ama umekuwa ukiwaza utaweza kumwomba nani aweze kusaidia hiyo pesa, ama umejaribu kuomba lakini imeshindikana, hakuna mtu ambaye ameweza kukusaidia hiyo pesa. Nikaona sio mbaya, acha leo ni share kitu ambacho kitaweza kuwasaidia. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa inatakiwa utangulize imani. Imani ni kitu kikubwa sana. Pia inatakiwa utoe hofu katika mwili wako, inatakiwa uondoe kabisa hali ya kuwa na mtetemeko wa mwili, kuhofia kwamba hiyo pesa hautoipata. Badala yake inatakiwa uwaze kama tayari hiyo pesa uko nayo ama hiyo pesa imeshafika kwako na basi unafanyia kile kitu ambacho ulikuwa unahitaji kufanya. Aya, hatua ya kwanza utafanya hivi, utatafuta chumvi ya mawe, chumvi ambayo inatoka kwenye bahari, chumvi ya bahari. Basi utakapokwenda katika duka lolote la dawa za asili, waambie mimi nahitaji chumvi ya mawe ya bahari. Nimesema hivi kwa sababu zipo nyingi, ipo ya miamba lakini ipo ya bahari. Kwa hiyo utasema mimi nahitaji chumvi ya bahari. Baada ya kuipata hiyo chumvi, utawaambia pia nahitaji mdarasini, lakini mdarasini wa kutokea India. Utasema nataka mdarasini wa kutoka India. Baada ya kupata huo mchanganyiko jinsi ambavyo unaona hapo mbele kwenye skrini, utatwanga chumvi yako vizuri kabisa. Baada ya kutwanga na utatwanga unga au utachukua huo unga wa mdarasini, lakini kama ni magome basi utaweza kutwanga hayo magome ya mdarasini upate unga. Kwa hiyo kama utapata unga litakuwa jambo la heri, utakwenda kuchanganya na ile chumvi yako ambayo tayari umekwisha itwanga. Huo mchanganyiko utauchanganya vizuri na changanya vizuri sasa hiyo chumvi ambayo umekwisha kutwanga pamoja na mdarasini huu ambao umeshatwanga ama umepata unga. Changanya vizuri na kuomba uhifadhi katika kopo ambalo ni la udongo lakini linaonyesha ndani. Baada ya hapo nenda katafute pesa ya silver ambayo kwa nchi ya Tanzania unaweza ukatumia pesa ya shilingi 500. Unaweza kutumia pesa ya 500 kama ambavyo mnajua ile ni ya silver. Kama utakuwa katika sehemu nyingine, basi unaweza ukatumia pesa yoyote ile ambayo itakuwa ni ya silver. Lakini Angalizo, iwe sarafu, inatakiwa utumie pesa ya sarafu, na hii pesa ndio ambayo utakuwa unatumia kuchota huu mchanganyiko kama hivyo ambavyo unaonekana hapo. Huo mchanganyiko tayari uko sawa kabisa, yaani ni mchanganyiko wa chumvi pamoja na mdarasini. Basi tutaanza zoezi. Hakikisha kwanza huna vifungo, nikimaanisha kwamba huna nuksi. Kama unajijua una nuksi, hakikisha unaosha mwili wako. Kama hujui dawa yote ile ya kuoga ya kuondoa nuksi, basi utaweza kutumia chumvi ya mawe, utaioga siku 7 kwa manuizi yako wewe. Utahesabu punje 7 za chumvi, utaweka katika maji, utaoga muda wa saa 12 asubuhi kwa muda wa siku 7 kwa manuizi yako, ndipo ambapo utaanza kufanya hili zoezi. Lakini kama hiyo pesa yako inahitajika kwa haraka sana na unajihisi kabisa kwamba wewe una nuksi, usipate tabu, unaweza ukaoga tu mara moja. Kama unaoga leo alafu kesho unaanza kufanya sasa hilo zoezi ambalo unakwenda hapa kulielekeza, basi utaandaa maji yako. Tafadhali tumia maji ambayo ni masafi. Unaweza ukanunua maji yale ya kopo au ukanunua tu ya shilingi 1000, yataweza kutosha kufanyia hili zoezi. Tafuta chungu chako ambacho utakwenda kufanyia hili zoezi, ama bakuli lolote ambalo ni safi la udongo ambalo halijaitumika, utakwenda kulitumia. Utachukua ile maji ambayo umenunua sasa ni ya dukani, utaweka katika hilo bakuli ya machungu, na utachukua pesa yako utachota huo mchanganyiko wako wa mdarasini pamoja na chumvi, utaweka katika mikono yako. Utaanza kusugua mikono yako na kuomba vile unavyotaka wewe kulingana na manuizi ambayo wewe unahitaji. Hapa sasa ndo sehemu ambayo watu wengi wanakosea, lakini ninamaanisha kwamba inatakiwa uzungumze mahitaji yako ambayo unahitaji. Kwa hiyo utafanya hivyo. Sasa angalizo, inatakiwa uwe na shughuli yoyote unayofanya, aidha biashara ama uwe hata na huduma yoyote ambayo unaitoa, yaani mikono yako ijishughulishe, sio kwamba ni kitu ambacho kinatokea tu. Hapana, inatakiwa uwe na shughuli ambayo unafanya, mikono yako ichezecheze, ujishughulishe, ama akili yako pia iwe katika shughuli fulani. Hapa namaanisha mfano labda wewe ni MC unaitwa katika shughuli, ama ni dalali, ama una product zako ambazo unaziuza labda mtandaoni, nikimaanisha kwamba unafanya biashara online, ama una ofisi yako, ama una biashara yoyote ambayo unafanya wewe ambayo unaijua, namaanisha uwe na kitu ambacho unakifanya. Ukishamaliza kunawa sasa vizuri kabisa hayo maji yako, inatakiwa pamoja na hiyo pesa uweke katika sehemu yako unalala. Sehemu unayolala weka chini ya uvungu. Sasa usije ukaniambia kwamba mimi sina kitanda. Hilo ni swala lako wewe binafsi. Mimi nasema kwamba inatakiwa uweke chini ya kitanda chako, lala. Ukiamka asubuhi utachukua hiyo pesa yako, utakwenda kununulia biskuti ama pipi, utaweza kuwagawia watoto ambao wako tu katika mtaa wako, ama unaweza ukachukua hiyo pesa ukakwenda kumpa mtoto yoyote yule. Na ni vyema kumpa mtoto wa kiume kama utaweza kukutana na mtoto yoyote wa kiume, unaweza ukampatia tu kwa ajili ya matumizi yake, kwa sababu pia watoto wanakuwa hawajafanya vitu vingi, hawana mambo mengi, kwa hiyo wanakuwaga na baraka kubwa sana. Kwa hiyo jambo lako litakwenda kutokea hivi karibuni, litatokea haraka sana. Kwa hiyo kama ulikuwa na shida ya haraka, utapata miujiza. Sitakwambia kwamba ni muda gani ama saa gani, lakini utapata pesa haraka sana. Pesa zitakuja kwako Haraka sana na utaweza kutimiza kile kitu ambacho unakihitaji. Kwa yule mtu ambaye yeye tu anataka kufanya kwa ajili ya shughuli zake tu, hahitaji pesa za haraka, lakini anahitaji kufanya kwa ajili ya shughuli zake tu anazofanya, labda biashara ama kuna shughuli fulani anafanya, basi unaweza kuwa unafanya hili zoezi kila unapokwenda kwenye biashara yako, unatumia kunawa hivyo. Ukishamaliza hayo maji unakwenda tu kuyamwaga sehemu yoyote. Pesa yako hiyo unaweka katika mfuko wako ama mkoba wako, unakwenda katika shughuli zako. Pia utaona maajabu makubwa. Kwa wewe mgeni, usiache kubonyeza alama ya neno.